Nataka tu nikushukuru huu mama Millie Odhiambo, oh, sijui ni Millie huyu Ruth. Nikamshukuru sana ni kwa maana sio vizuri kuwa so yes. Ni vizuri saa zingine unakataa ukiona mambo ni mbaya, hata ikiwa serikali uko upande wa serikali, ni vizuri kusimama imara ukiona makosa inaendelea, kwa maana tumekosa watu kama hao. Watu wengi sasa wamekuwa tuliona wakati Gachagua alitolewa, hata wengine hawakuwa wakijua wanamtolea kwa nini. Ni kuwa yes, mkiambiwa mtoe mnamtoa. Sana sana tena ningeongea mambo ya Tugege, hiyo imekuwa too much Mount Kenya. Tugege kuimpeach Gachagua, Tugege yes, Tugege piga mawe watu wa kwenu kama Gachagua mpiga mawe, Tugege tunachukua tuliona huku Kiambu akiwa na mikutano na anapigwa Tugege, tunapatiwa pesa tunalipa mikora ya kutupia Gachagua. Kwa hivyo next time sisi watu wa Mount Kenya tujichunge sana. Mtu akiwa sio lazima umchague kama ako DCP. Jaribu kuchunguza mtu umuone kama ni kagege. Na tena mchunge sana. Unaweza kuwa na kagege kamesoma. Ka professor kamesoma ama doctor amesoma lakini kagege. Ni lazima sasa tuwe werevu. Kuwa kusoma sio ati siwe sio kagege. Ningeshukuru sana hiyo na tena ni Gachagua. Gachagua umeanza vizuri kwa maana wewe ni one term MP. Lakini mtu kama Raila amekuwa miaka mingi, umeanza vizuri. Sisi ni kukupongeza tu uendelee na hivyo tu uwe kama Raila. Ni vizuri tu nishukuru Raila kwa kuweka kiwango. Kiwango yako iko juu sana, standard yake iko juu sana. Na kujaribu tunatakiwa tu encourage Gachagua. Ameanza vizuri kwa maana unaona hata serikali yote ni kama inamuangazia tu. Kwa hivyo endelea tu Gachagua hivyo na usimame hata kuimpeach huku mpichwa kwa maana umekosea, ulimpichwa kwa maana ulikuwa too superior such that huge achana na hiyo tugege, ulikuwa too much than tugege. Sana sana.
Hata nikutoka natoka, alikuwa anataka kumuuliza swali.
Muulize atasikia.
Anasema Ruto hajafanya kitu Githurai.
Hata hiyo naweza kujibu.
Umeuliza MP wako wa Ruiru constituency amefanya nini Githurai?
Very good.
Hii barabara kama hii huwezi niambia Ruto akuja akutengenezee. Uko na MP na uko na governor. Hujamuuliza swali, unauliza Ruto barabara kama hii. Tuache mchezo. Saa zingine tukue serious. Enda uliza MP wako King'ara, hii barabara inatoka Githurai ikienda Kimbo imekuwa hivi kwa nini? Usiniulize ati Ruto hajafanya kitu Githurai. Hii ni kazi ya MP na ni kazi ya governor na kazi ya MCA.
Na pesa ilipeanwa.
Alipewa pesa.
Kama mnataka Ruto kuja tengeneze,
Every MP.
Alipewa pesa.
kama mnataka Ruto kuja tengeneze, tuvunje hizi counties zote, tukose governors, tukue national government tufanyie kila kitu.
Swali. Huyo MP alipewa pesa. Sio King'ara. Alipewa pesa, unajua hivyo.
Kila MP anapewa pesa.
Kila MP anapewa pesa, every year anapewa pesa.
Almost equal.
Kama amekosa kufanya, tulaumu MP. Amekosa kuja Githurai mara ngapi? Tunasema ati Ruto akuje atengeneze. Tuanze kulaumu MP na governor.
Hii barabara inaenda wapi?
Hao ndio wamefail.
Hii barabara inaenda wapi?
Hii endi mahali kubwa. Hii ni kazi ya MP.
Hii si inaenda police station ya Kimbo. Hii barabara inaenda police station ya Kimbo.
Ni kazi ya MP, ni kazi.
Na ni ya matope.
Si mkubwa ni Raila,
Na sio lami.
ni Ruto.
MP anakula pesa.
President official.
Wengine wanafanya kazi.
Aya, hiyo tumetoka.
Thank you.
Umejua hao watu opposition saa zingine mko confused. Mkiniambia ati kazi ya governor ni Raila. Raila yuko saa hii.
Tusema Ruto, nimesema Ruto.
Raila ameenda.
Ruto ndiye mkubwa wa Raila, hakuwa mkubwa.
Nani anapeananga pesa?
Raila ameenda.
No, give him time. Pesa inatoka kwa treasury.
Hii pesa inatoka kwa treasury,
Watu wengine wafanya kazi.
Nani ana pesa? Ni nani anamwambianga peana pesa?
imebajetiwa.
Si waliambiwa waondoe Gachagua na wakakatoa.
Sikiza kwanza, wacha
Pesa
Kwani hii ya barabara
nikuelimishe.
inapeanwa, wanakataa kufanya kazi. Wengine wanafanya kazi.
Inapeanwa na nani?
Ngoja kwanza.
Endelea.
Mkiongea hivyo na inataka kukatika.
Pesa inatengwa kwa national government, inabajetiwa. Pesa ya constituency, every constituency imetengewa.
Tutengenezewe
Exactly.
Pesa imekuja Ruiru,
barabara.
Ambia King'ara.
MP hawezi kuja Githurai, aone shida ya Githurai, tunalaumu government, rais.
Wamatangi.
Wako kwa ndani ya hiyo serikali ya UDA.
Tell them.
Ingine sahi Gachagua anasema ata admire ODM. Bunge power.
Power.
Power. Huyu ni engineer mwenyewe. Sasa kiongozi Rigathi Gachagua, umesema una admire ODM. Una admire ODM juu ODM imetengenezwa.
So wewe ile kitu ungefanya sio kuadmire ODM ati maybe ungetamani ODM ivunjike, wale wako ODM wakuje kwako. Kitu ningekuambia Rigathi Gachagua, wewe ile kitu ungefanya kwanza, hiyo chama ya DCP toa Mount Kenya ipeleke Kenya yote. Ukiipeleka Kenya yote utapata watu wengi, utapata viongozi. Kuna wakati ulisema Wajaluo wanachaguanga viongozi, wakili, ma professors, wale wanaendanga wanaangalianga mtu kivyake. So wewe ukijua vizuri wanachaguanga huku wanachagua watu wabaya. We ile siku ikifika nomination, kama yule mtu sio wakili, mweke kando. Kama mtu sio profesa, weka kando. Uende na wale watakutetea, wale watasimama na chama, wale wanajua sheria ya chama inasema nini. Sio yule mtu akishaingia huko akipewa kidogo, pesa kidogo, ya amehama. Enda na yule wakili anajua nikifanya hii nimevunja sheria ya Kenya ya political party, inafaa nitolewe. So Gachagua, hiyo chama yako toa Mount Kenya, peleka Nyanza, Western Coast, uianze kuiuza vizuri. Ukianza kuiuza utafikia hiyo kiwango ya ODM. So hiyo kiwango ya ODM sio rahisi kupata, na utaipata kama utajaribu kutembeza hiyo chama Kenya yote. Ikikubaliwa utaichukua, lakini ikikataliwa pia kubali.
Watoto hapa Nairobi wameshindwa, wameingia kuuza vitu zingine. Tafadhali lipa waadhiri pesa, waadhiri warudi darasani. Wanabunge oye!
Oi.
Wanabunge oye!
Oi.
Bwana Rais na Kindiki, mimi kwangu sichukii Bwana Kindiki kwa sababu najua Bwana Kindiki ni wakili. Bwana Kindiki anaelewa, na vile kiongozi amesema, Bwana Kindiki pia anashikishwa handball. Anashikishwa handball, but I know, professor, you have brain. You know what to do. You know what to do. We are telling the president kwamba make your house in order. Hata sisi wenye tuko opposition tumeanza kuwachekelea. Huku mnasema mnaenda kama broad based, huku viongozi wengine wanasema hakuna broad based. Na wala jana sisi tulichekelewa wana opposition, Malava tulichekelewa pahali ambapo tumetoa mgombea wa chama cha DCP too late. Nimeshangaa kweli kwamba leo Magarini after jana Ruth Odinga ameambia government kwamba nyinyi endeni mkampeni kama UDA, sisi tunaenda mpaka ODM. Leo UDA imeamua kutoa candidate wao wa Magarini, kwamba wameanza kusoma kwa opposition kwamba hao wamechanganyikiwa na ODM. ODM, ODM jipangeni, ODM jipangeni tafadhali. Wacheni. Oburu Odinga amesema msinunuliwe. Na jambo la mwisho, naona kwamba kuna confusion kwa hii broad based things. Nimeona leo Senator Osotsi akizungumza, alizungumza akasema hivi, ameambia rais jambo la muhimu sana. Ameambia rais kuna wabunge wanakupigia gitaa, kuna wabunge wanakushangilia na wanakuambia vitu zenye hawana nguvu.
Kama Jalango.
Amekwambia bwana rais, usisikize watu kama wakina Opondo Kaluma, usisikize watu kama wakina Jalango, usisikize watu kama Elisha Atandi.
Jalango.
Na amekwambia kwamba watu kama Elisha Atandi, Jalango na mtu kama Ojienda, hao watu tayari ODM ilikuwa imetoa majina yao kwa list. Hao watu wasikudanganye. Kama unataka kusikiza ODM, sikiza Daktari Oburu Odinga, sikiza Nasir, sikiza Osotsi, sikiza Arati na sikiza Sifuna. Wanabunge oye!
Oi.
Wanabunge oye! Asante.